Mohamed Haji Mtwana tutakuwa tumeiweka nje. Hii kwenye sensa yenyewe itakuwemo, lakini kwenye sensa ya majaribio.
Miongoni mwa maandalizi ya awali ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni utengaji wa maeneo ya kuhesabia watu. Wakati zoezi hilo la kutenga maeneo ya kuhesabia likielekea ukingoni, hasa kwa upande wa kisiwani Pemba, kamisa wa sensa wa upande wa Zanzibar Balozi Mohamed Haji Hamza alipata nafasi ya kuwasihi watendaji wakuu katika zoezi hilo kufanya kazi kwa ufanisi na kwa wakati uliopangwa ili kudhibiti gharama.
Ya kureview budget. Budget inaonekana ni kubwa, tunataka very effective, very efficient, but with affordable cost. Kwa hivyo muda nafikiri tulikuwa tumepanga huku mkoa Kusini utakuwa umezidi kidogo, ndio eh? Zile siku zitakuwa zimezidi kidogo kama siku 4 hivi. Lakini tunachotakiwa sasa tu control muda ili tutapokwenda kule sasa muda wetu tu control, lakini with very effective and efficient performance. Tusivuke kiwango cha muda uliopangwa, kwa sababu tukivuka kiwango cha muda uliopangwa tunaongeza cost. Lakini vile vile to maintain standard, kwa sababu mkikosea hapa huko mtakuja kuwapa tabu na hamtokuwepo nyie sasa, wakati hakuna wa kuulizwa sasa. Itakayoulizwa ni kishikwambi tu, na kishikwambi ni computer, garbage in garbage out. Kile mlichokuingiza nyinyi sasa hivi ndicho ambacho kitakachotolewa. Kwa hiyo sasa hivi mjitahidi sana, msifanye makosa, kwa sababu vile vile hao enumerators wana uwezo wao kwa tofauti. Au pengine kutakuwa kuna enumerator graduate, kutakuwa kuna enumerator wenye diploma, kutakuwa kuna enumerator wengine form 4, ufahamu tofauti, wa kuulizwa hayupo, pengine wakati wa kusomeshwa hizo siku 14 za kusomeshwa hakufahamu vizuri na hakuuliza. Lakini huku kwenu nyie kama mmefanya kazi nzuri, hichi kishikwambi ndio kitakachomuongoza kulingana na mipaka mlioiweka sasa hivi. Kwa hivyo mnatakiwa kila wakati mwe very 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 conscious. Kwa hivyo mfanye kazi sasa kwa ufanisi, mfanye kazi kwa bidii sana, lakini time with affordable cost ndio muhimu, kwa sababu gharama zinaonekana ni kubwa sana. Kwa hiyo tufanye kila tunapoweza kudhibiti gharama, kupunguza gharama, lakini kazi iwe ya ufanisi. Na ufanisi wa kazi yetu inategemea kazi yenu hii ya msingi ambayo mnafanya sasa hivi. Kwa hiyo kama viongozi hilo mjue. Na sasa hivi tumeshamaliza mikoa minne, tumebakisha mkoa wa 5. Tumeshakuwa na experience ya kutosha. Sawa, kama challenge, kama changamoto, kama mafanikio, hata hizi haya matatizo ya technical problem ya viskwambi, matatizo ya kibinadamu, yote sasa hivi katika kazi hii mmeshayaona. Kwa hivyo tunatakiwa mtapokwenda katika mkoa wa mjini, speed itakuwa nzuri na uzoefu mkubwa, kwa hivyo kazi itakuwa nzuri. Kwa pamoja na ugumu, na nategemea pamoja na ugumu huu wa kazi au ugumu tunaotegemea katika mkoa, lakini experience ishakuwa ni ya kutosha sasa hivi.
Kwa ujumla, kazi ya utengaji wa maeneo imeonyesha kufanikiwa kwa zaidi ya asilimia 72, ambapo tayari mikoa minne inaelekea kukamilika na zoezi kuelekea mkoa wa Mjini Magharibi Unguja kwa kukamilisha idadi ya mikoa mitano ya Zanzibar. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Mpenzi mtizamaji wa OCGS Channel, ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Safia Abdallah, OCGS.